Kwa majina naitwa Pascal Donald Mbembela. Niliota nina mwanangu natembea njiani. Tukafika mahali mto umejaa maji. Akaniambia baba tuvuke, nikamwambia hapana. Tukarudi, nikashtuka usingizini. Ndoto ya pili niliota mlangoni kwangu nikachimbua ilizi, nikafata maji ya mfuniko mweupe. Nilipata tabu sana kuyachukua yale maji. Nilipomwagia ile ilizi ikageuka kalungu yeye. Yule mdudu anafanana na nungu nungu. Nilipoendelea kumwagia maji ikabadilika kikawa kimdoli, nikashtuka. Ndoto ya tatu niliota kuna ilizi ipo kwenye ungo imewekwa juu ya stuli kwenye mlango wa nyumba yangu. Alafu tena nikaota kuna ilizi ipo chini kwenye dirisha. Nyumba yangu hiyo ipo mjini, ipo kijijini. Nikashituka. Ndoto ya nne baba, naota napewa sana hela usingizini.
Ndoto zako zinaonesha shina la matatizo yako liko nyumbani kwako, kwa maana ya kule shina liliko, manake kule kijijini kwenu, na ndiko chanzo cha vita vyako vya kiafya, vya kifamilia na vya kiuchumi.
Amen. Yes.
Lakini mto ambao unauona unaoshindwa kuvuka na uko na mama yako, maji siku zote ni binadamu, ni watu.
Amen. Yes.
Manake kupenya kuelekea kwenye hatima yako ama kupata mkono wa shirika kwa watu inakuwa ni tatizo, kwa sababu Ufunuo sura ya 17 na mstari wa 15 asema yale maji uliyoyaona ni jamaa. Hebu tumsomee Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo sura 17 mstari wa 15, nasoma kwa jina la Yesu. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Amen.
Manake maji yanachukua sura ya watu, wingi wa watu. Ukiyaona maji ni machafu, manake nafsi za watu zimetibuliwa kwa ajili ya hatima yako, kwamba hauwezi kukubalika. Lakini maji ambayo unayoshindwa kuyavuka, manake vita yako inatokea upande wa mama yako mzazi, na hayo ndiyo yanayokufanya ushindwe kuvuka daraja kwenda kwenye hatima yako ulioamriwa na Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Na hivyo lazima ufanye utaratibu wa madhabahu inayotembea, na hiyo madhabahu ifike kule nyumbani kwako ambako ndiko shina lilipo.
Yes. Yes.
Lakini maombi ya ufungulivu lazima nguvu zote zielekee upande wa mama, kwa sababu mizimu hiyo ndio inayokusababishia kutaabika na kushindwa kuvuka kuelekea kwenye hatima ambayo Mungu aliyokupangia.
Amina. Yes.
Isaya anasema upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, manake Bwana yu pamoja na wewe. Unapotengeneza uhusiano wako na Yesu Kristo, jambo atakalolifanya la kwanza ni kudili na kiini cha matatizo yako na kusababisha uweze kuvuka katikati ya majanga yaliyopangwa na watesi wako na yasifanikiwe kukurudisha nyuma.
Amen.
Manake kule kusita na unarudi nyuma inaonesha mizimu hii ndio inayokukwamisha ushindwe kuvuka kuelekea kwenye daraja ambalo Mungu amekukusudia. Yesu akusaidie.
Amen.
Na ni muhimu sana ujitahidi upate mafuta ya maagano, kwa sababu mizimu inashikilia maagano, inasafiri kupitia maagano ya upande wa mama kwa kadiri ya picha ya njozi yako ilivyo. Kwa hiyo utumie mafuta ya maagano na maji ya mfuniko wa njano Na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atakusaidia na utaweza kuvuka kati ya hayo yote magumu yanayokukabili.
Yes. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Gloria Gripa Msangi. Kuhani, nimeota kwamba mwanangu mdogo wa mwisho ambaye ana miaka 20 sasa hivi, nimeota kwamba amekuwa mdogo mfupi, alafu akawa ameng'olewa meno. Na hivyo alikuwa anafanya kazi huko Morogoro kwa mama mmoja. Katika mkesha wa farasi mweupe nikawa natupa moto huko. Baada ya siku mbili akamfukuza kazi, amerudi. Sielewi maana ndoto hiyo kuhani. Ndoto ya pili nimeota pia kuwa nimeota kuwa pia dada yangu ananiambia nimeachwa. Nikamwambia unaachwaje? Akaniambia shemeji yako amefariki. Tukakaa siku mbili tatu, shemeji yangu akawa ameparalyze mpaka leo. Alafu katukiwa kwenye ibada ukamuita jina lake mtoto wa shemeji yangu. Sasa mimi nikawa nakimbia kusema jamani, yuko wapi huyu ameitwa na kuhani? Wasaidizi wakasaidia kumuita lakini akawa amepotea. Hiyo ndoto sielewi mpaka leo kuhani. Ndoto nyingine, mdogo wangu wa mwisho alimuota baba yangu ameshika 1000 na yuko uchi anaomba hela, na baba yangu alishafariki tangu 2016 kuhani. Naomba unisaidie.
Shina la vita yako linatokea kwenye mizimu ya upande wa baba yako, na hii inaonesha inafuatilia mpaka watoto wako na pia ndugu zako wengine ambao unaona maafa, maradhi kama yale mastroke unayoyaona, manake vita inatoka kwenye mkondo huo, shina ambalo ni mizimu ya upande wa baba yako mzazi. Manake ni mizimu hiyo ni ya uchawi na ndio inayowashambulia kimaisha na familia yako, na hiyo ndio inayovuruga mpaka maisha ya watoto wako, kwamba hawawezi kuwa na hawawezi kufika mbali. Kila hatua wanayoipiga lazima waingilie kati, wavuruge na kuhakikisha kwamba wanawaondoa kwenye nafasi ya kupata riziki ama kipato na kuwarudisha nyuma. Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi akusaidie, na maombi yako unaposimama lazima yawe ya shabaha, kwamba sasa vita nimeshajua inakotokea ni mizimu ya upande wa baba, na lazima ushambulie kule kwa nguvu zako zote, na sisi tutasimama na wewe kuhakikisha kwamba Yesu atakusaidia uweze kukombolewa kutoka katika hii vita ambayo ni ya nguvu za giza. Ni hatari kudhani kwamba hauna vita au hauna maadui, na ndio kwa maana unapomwomba Mungu na kutafuta uso wake, anasema niiteni nami nitawaitikia, nitawaonesha mambo makubwa na magumu yanayowatesa msiyoyajua.
Yes. Amen.
Manake kila unapotafuta uso wa Mungu, Mungu anatii, anafata neno lake kwamba anaenda kukufunulia shina la matatizo, anakuonesha chanzo kule vita inakotokea.
Amen.
Na unapojitahidi kujiungamanisha na kadi ya madhabahu inayotembea, manake ni kupambana na madhabahu zilizoko katika familia, kwa sababu madhabahu ni lango ambalo linalofungua mbingu na kukutanisha na Mungu unapomwabudu, unapomtumikia ama unapomtolea sadaka ama dhabihu.
Amen. Amina. Amen. Yes. Amen.
Sasa madhabahu inayotembea inaenda kupambana na zile madhabahu za kifamilia, na hizo madhabahu za kifamilia ndio malango ya kuzimu.
Amina. Amen. Ndiyo.
Kuzimu ni mizimu, ni makaburini, na lango la kuzimu ni kimvuli cha wafu.
Amen. Amina. Amen.
Kama umemwona baba, manake lango la kuzimu lina Tumika kuleta mashambulizi ni upande wa baba kama alishafariki.
Amina.
Kama umemwona mama ni upande wa mama kama alishafariki, ndiko lango la kuzimu.
Amen.
Shida zote za kuzimu zinakotokea, vita vyote vya kuzimu vinakotokea.
Amina. Amen.
Maadui wanavyokuja kupambana na wewe, manake wanapita kwenye milango ya kuzimu, upande ule ambako picha ya marehemu unayemwona.
Yes.
Sasa Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa langu.
Ndiyo. Amina.
Manake kanisa ni madhabahu, ndio lango Mungu analolitumia kukutana na watu wake na kupokelea ibada na dhabihu na sadaka katika kanisa.
Amen. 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 Amina.
Sasa madhabahu za kifamilia ndizo lango la kuzimu.
Yes.
Unapotaka sasa kupambana na hizo madhabahu, lazima ujiungamanishe na madhabahu inayotembea ili Yesu aweze kudhibiti milango yote ya kuzimu, isizalishe tena matukio mabaya kwenye maisha yako, isizalishe tena roho chafu kwenye maisha yako, isizalishe tena vita kwenye maisha yako, isizalishe tena shida za kuzimu kwenye maisha yako, isizalishe tena majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amina. Ndiyo. Makofi makubwa kwa Yesu. Amina. Amen. Amina. Ndiyo.
Bwana anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Yes. Amina. Ni mwili. Amen.
Manake roho zinazaa roho na mwili unazaa mwili.
Ndiyo. Amina.
Hutaki kuitikia, lazima utakuwa wamekutinga.
Amina.
Piga sauti, sema hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.
Inua sauti, sema hawawezi kufanikiwa.
Hawezi kufanikiwa.
Na unapo jiungamanisha na madhabahu, iwe ni ya kudumu ama ni madhabahu inayotembea, usianze kuwaza pesa nitapata wapi.
Amen. Amina. Amina baba.
Bwana atajitwalia sadaka kwa hiyo madhabahu yenyewe, na ndiyo ya maana ya Jehova Jire.
Amina. Amen.
Manake Bwana atapata na wewe unafanya nini?
Nitapata.
Utapata. Katika mlima wa Bwana inapatikana.
Inapata. Amina baba. Yes.
Sadaka ya madhabahu sio jukumu lako, ni jukumu la Mungu mwenyewe.
Amina. Amina.
Hiyo amina, tafuta sehemu ingine kwa sababu haina kiwango cha juu.
Amen. Yes.
Leta amina nyingine kwa Yesu ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kutafuta kanisa lilishajengwa tayari.
Amen.
Sema ameni.
Amina.
Hauna unachoweza kufanya na huwezi kubarikiwa.
Amen. Amina.
Unatafuta mahali kanisa linajengwa,
Amen. Yes.
aidha linaongezwa, ama ndani ya kanisa kuna marekebisho, mabadiliko yanayopaswa kubadilishwa ya kujenga ufalme wa Mungu.
Amina baba. Amen. Amina.
Na hapo ndipo ambapo unapojiungamanisha na agano la Mungu katika zamu yako.
Yes. Amen.
Hii ni zamu yako, sio ya mababu zako wala baba zako. Ni zamu yako ili udhibiti ile mizimu inayokushambulia, udhibiti yale malango yanayopenyeza roho za kuzimu.
Amina. Ndio. Yote.
Lazima uwe unajenga, unajishughulisha kujenga ufalme wa Mungu, ili na Mungu ajenge maisha yako, ili na Mungu ajenge uchumi wako, ili Mungu ajenge familia yako, ili Mungu ajenge ndoa yako.
Amina. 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 Amen. Amina.
Hiyo amina ndogo haina msaada katika ibada hii.
Amen. Yes.
Lazima ujue namna ya kujenga ufalme wa Mungu.
Amina baba.
Ufalme wa Mungu unajengwa na wenye nguvu.
Amen. Yes.
Unajengwa.
Amen.
Ni watu wachache Mungu atakayewaambia moja kwa moja kachukue kadi.
Amina.
Wengi atazungumza kwa mafumbo.
Amen.
Ndiyo maana halisi ya Yeremia 33 na mstari wa ngapi?
Amen.
Wa 3.
Yes.
Kitabu cha Yeremia 33.
Ya kwamba niiteni nami nitawaitikia, nitawaonesha.
Ndio. Amen. Ndio.
Yes.
mambo makubwa na magumu, shina lake linakotokea.
Yote Amina Baba. Amina.
Na Mungu atukuzwe sana
Amen.
katika maisha yako, kwa sababu kila unapotafuta uso wake na kuliitia jina lake, lazima akuoneshe matukio.
Amen. Amen. Amina.
Wako tayari kuoneshwa matukio kupitia ndoto, waseme amen.
Amen.
Nasema walio tayari kufunuliwa matukio makubwa katika njozi zao waseme amina.
Amina.
Pigie Yesu makofi ambayo ni mazuri. Ehe.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Marieta. Nina ndoto mbili. Ndoto ya kwanza niliota naua nyoka wengi, lakini kuna nyoka mmoja alinishinda nikamkanyaga kwa miguu. Kila nilivyonyanyua akawa hatoki. Chake kikawa kimenasa mifupa yake. Nilivyoamka asubuhi mguu huo unaniuma hadi leo. Baba nisaidie. Ndoto ya pili, niliota niko kwenye mwinuko,
Unasema ndoto ya kwanza uliona nyoka na kuuma mguu gani?
mguu wa kulia.
Na baada ya hapo
Asubuhi nilivyoamka mguu huo unaniuma mpaka leo.
mpaka leo.
Ndiyo.
Ehe.
Alikuwa ni mweusi mkubwa sana. Ndoto ya pili nilikuwa kwenye mwinuko, kwa chini kuna baba mmoja kajenga nyumba yake. Eneo hilo udongo wake ni mwekundu. Akaniita Marieta mara tatu, nikaitika be. Asema kondoo hao unawaona? Kulikuwa na kondoo wadogo wadogo wengi, nikawashika, nimewaona. Akasema uwatunze, na ndoto yangu ikaishia hapo.
Aliyekuwa anakuambia ni nani?
Ni baba mmoja hivi, hata simjui.
Ndio anakuambia unapaswa kuwatunza kondoo.
Ndiyo.
Tumsomee Isaya 24 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Isaya sura 24 mstari wa kwanza nasoma kwa jina la Yesu. Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Mstari wa pili. Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuae, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzae. Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopae. Kama ilivyo hali yake atwae faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampae faida.
Hapo hapo.
Amen.
Hali mbaya ya kiafya, hali mbaya ya kimaisha, kiuchumi na ya kifamilia inaanzia katika ulimwengu wa roho.
Amen. Ndiyo. Amen.
Unachokiona rohoni, hata ipite miaka, kitakuja kugeuka kuwa maisha yako halisi.
Ndiyo. Yes. Amen.
Ndio kwa maana ni muhimu kila mmoja asidharau ndoto, kwa sababu kabla hujavaa mwili huu na kufikisha hii miaka yako 70, miaka 50, miaka 20 ambayo uko nayo hivi sasa, ulikuwepo miaka isiyohesabika nyuma katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen. Ndiyo. Amina.
Wewe ulikuwepo.
Yes.
Kilicho kipya ni huu mwili uliokuja kuuvaa.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na ulikuwa wapi?
Yes.
Ulikuwa ndani ya tumbo la Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen.
Na yeye ndiye aliyepulizia pumzi ya uhai katika udongo huu.
Amen. Amina.
Ndio sasa ukawa nafsi hai.
Amen.
Miezi 9 katika tumbo la mama yako.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Mchango wa baba yako na mama yako ni nyama na damu.
Amen.
Lakini roho iliyoko ndani imetoka kwa Mungu.
Amina.
Imemeguka kwa Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabuduo ni sharti wamwabudu katika roho na kweli.
Ndio. Amina.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu kwa namna ya mwili, ni namna ya rohoni.
Amen. Yes. Amen.
Kwa sababu kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Amen.
Na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Amina.
Sasa mama, ndoto yako umeona nyoka akiwa anakung'ata mguu.
Yes.
Na hii inaturudisha kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 15 ya kwamba uzao wa mwanamke utauponda uzao wa nyoka kichwa, na uzao wa nyoka utauponda uzao wa mwanamke kisigino.
Amen.
Manake haya ni madhara ya safari ya hatima yako.
Yes.
Na kizazi chako.
Amen.
Vita ambayo nyoka ako nayo, anayo dhidi ya mwanamke.
Ndio. Amen.
Funuo sura ya 12 na mstari wake wa 10 na wa 10. Tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10, nasoma kwa jina la Yesu. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na yule joka alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Ndio.
Mstari wa 14.
Soma 17.
Mstari wa 17 nasoma kwa jina la Yesu. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Amen.
Sasa nyoka uliyemuona manake ni adui wa mwanamke na uzao wake.
Amen.
Manake si wewe peke yako, hata uzao wako una mashambulizi yatokanaye na mzimu huu wa kifamilia.
Amina.
Nyoka akiwa mweusi anawakilisha ni nguvu za giza au ni mamlaka za giza
Yes. Amen.
ambazo zimevaa kimvuli cha nyoka.
Amen.
Na roho ya nyoka ni hatari sana.
Yes.
Kwa sababu inafanya vitu kwa siri sana bila wewe kujua.
Amen.
Nyoka anameza, nyoka anaua kwa sumu, nyoka anakokota nyota za watu kwa mkia wake.
Amen.
Nyoka huyu huyu ni mdanganyifu.
Amen.
Ndiye aliyemshambulia Adamu wa kwanza na mkewe katika bustani na kuhakikisha amemuondoa katika bustani na kumrudisha kwenye laana ya mavumbi.
Amina.
Kumwingiza kwenye laana ya mavumbi.
Amen.
Sasa ni muhimu sana kwamba ufahamu ndoto yako ya pili pia inazungumzia kulisha kondoo.
Yes.
Sasa wewe unaweza ukaona, kwa sababu kondoo ina sura mbili.
Amen.
Yesu anamwambia Petro, wewe unanipenda? Petro asema nakupenda. Akamwambia lisha kondoo wangu.
Amina.
Manake ni karama ya ualimu.
Amen.
Ni karama ya uchungaji.
Amina.
Lakini karama hii inaweza ikatumika na wachawi.
Yes. Ndio.
Kwamba wakakufanya ukawa mchungaji wa misukule.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho. Sasa hapa inategemea mahusiano yako na Mungu.
Yes.
Kama uhusiano wako na Mungu uko vizuri, Manake sasa ni unapewa karama ya kuchunga kondoo wa Mungu.
Ndio. Amen.
Lakini kama kimahusiano na Mungu hauko sawasawa, hii ni alama ya kutumikishwa kwa maana ya kufuga misukule ya kichawi katika ulimwengu wa giza.
Amen. Amina.
Na Yesu akukumbuke na akusaidie uweze kumdhibiti nyoka huyu wa familia ambaye anafanya vita na wewe na uzao wako.
Yes. Amen.
Na Yesu akukomboe kutoka katika mikono yake.
Amina.
Hebu inua mikono, sema leo tutamuua yule nyoka.
Leo tutamuua yule nyoka.
Sema yule nyoka kwa upanga, na hata inuka tena.
Yule nyoka kwa upanga Hatainuka tena.
Sema Lewiathani, yule nyoka mwenye kuzongazonga akae baharini, sema leo lazima atakufa kwa jina la Yesu.
Lewiathani, yule nyoka mwenye kuzongazonga akae baharini, leo lazima atakufa kwa jina la Yesu.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Mama, kufatana na hali uliyosema ya mguu, baada ya ndoto yako ulipata shida kwenye mguu, kimbia hapa mbele.
Amen. Yes.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Ndoto yangu ya naitwa Sauda Alfani Mkwama
Unaitwa nani? Una ndoto ngapi?
na ndoto nne. Ndoto yangu ya kwanza, nimeota mtoto wangu amegongwa na gari, na kweli amegongwa na gari, amekufa. Ndoto yangu ya pili, nimeota na meza, nimeota mtoto wangu wa kiume anagongwa na gari.
Umeota lini?
Naitwa Dennis Jordan Mfalila Mnyumba.
Uliota, umeota.
Nimeota muda mwaka 2021
Alafu
amekufa kwa gari
amekufa mwaka gani?
mwaka 2021 tarehe 6 mwezi wa 12.
Ehe.
Ndoto yangu ya pili nimeota nikimezwa na nyoka mkubwa, alafu akanitapika. Nyota yangu ya tatu nikaota sasa baadaye nimemuota yupo gerezani, anasema mama niokoe, nateseka. Nikasema kwani mbona umefika huku imekuwaje? Akasema hata mimi sijui, niko hapa, lakini kwenye ubavu akaumia, kuna kidonda. Ndoto yangu ya nne nikamuona amerudi nyumbani. Wakati narudi kanisani hapa nini kwa Kuhani Musa, narudi nyumbani nimemkuta, naambia wewe umetoka wapi? Akasema mimi mama, si ushukuru tu kwamba nimerudi. Ndoto zangu zingine ni nyingi, lakini nashuhudia hizo nne.
Sasa nafikiri wewe mwenyewe umeeleza hiyo ndoto kwa sababu ilifuatana na matukio ambayo yanaendana na aina ya ndoto uliyoiota, na kwamba ukapoteza mtoto.
Yes. Amen. Yes.
Sasa kuota tena unamezwa na nyoka, manake mtoto wako alichukuliwa na nguvu za giza
Yes.
kwa njia ya ajali. Ndio kwa maana hata kwenye ndoto ulimkuta ana jeraha ambalo linaonesha ndio jeraha walilomchukulia damu wakati wanapomchukua kama msukule.
Ndio. Amen.
Na huyo huyo nyoka na we mwenyewe anataka kukumeza.
Yes.
Lakini mi naona wewe mwenyewe unatumikishwa na wachawi
Yes.
na unatakiwa kusaidiwa utolewe kwenye hicho kilinge ili kwamba uweze kurudi katika hali yako na Yesu akusaidie.
Yes. Amen.
Yule mtoto wako walikompeleka akurudishie kama vile alivyokuonesha kwamba umefika hapa madhabahuni, umerudi nyumbani ukamkuta mtoto wako ameshakombolewa.
Ndio. Amina.
Vivyo hivyo Yesu, na mimi ninakuombea kwake akufanyie hivyo na kupitiliza,
Amen.
na ukimbie hapa madhabahuni.
Yes.
Tuendelee.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Anaitwa Ana Mzirai.
Ndoto zangu ziko tatu. Ndoto ya kwanza, na kijana wangu sasa hivi ana miaka 37. Ndio kijana, ndio mwanangu pekee. Lakini mara nyingi namuota ana miaka 2 anacheza karibu na mimi. Hiyo inajirudia mara kwa mara. Ndoto ya pili, nililala usiku nikaota pembeni yangu kuna maiti ambayo imefungwa sanda mpaka kichwani, hata sijui ni nani, sikujua. Ndoto ya tatu, na babu yangu ambaye amefariki miaka mingi iliyopita, lakini ananitokea ananikimbiza sana, mara inajirudia nayo.
Mama, kufuatana na ndoto zako inaonyesha kwamba ni vita ambayo uko nayo ya mashetani katika familia,
Amen.
na ya kwamba inafuatilia watoto wako na kuoneshwa kwamba mtoto ana miaka 2 na wakati ni mtu mzima.
Yes. Ndio.
Manake unaoneshwa kwamba watoto walianza kushambuliwa toka wakiwa na umri wa miaka hiyo.
Amina.
Kwa hiyo yale matokeo ambayo unatamani kuyaona hauwezi kuyaona kwa sababu vita ilitokea mbali, imeanzia mbali.
Amen.
Na unatakiwa ufanye ujitahidi upate kadi ya ukombozi wa familia.
Amina.
Ili uweze kuikomboa familia yako.
Amen.
Namna Yesu atakavyoweza kukufungua ni pale ambapo unapoingia agano naye sasa ya ukombozi.
Ndio.
Mungu alipotaka kutukomboa sisi, alimtoa mwanaye wa pekee kama sadaka ili kwamba tusipotee bali tuwe na uzima wa milele.
Amen. Ndio. Amina.
Ibrahimu alipotaka kukikomboa kizazi chake, Mungu alimwambia amtoe mwanaye wa pekee ambaye ni Isaka ili aweze kujikombolea kizazi chake kutoka kwenye madhabahu za kiukoo na za kifamilia na za miungu ya upande wa Tera baba yake.
Amen. Amen.
Ili sasa wawe mali ya Mungu na Mungu awe na uhuru wa kuweza kuwahudumia na kuwatumikisha sawasawa na agano lake.
Yes.
Sasa ni muhimu sana kwamba na yule mama ambaye uliota mtoto wako amegeuka kuwa mbirikimu na baadaye akarudi kwamba kazi imeharibika, jitahidi upate kadi ya ukombozi wa familia.
Ndiyo.
Na katika ile kadi andika majina yako, andika majina ya watoto.
Amen. Amina.
Yesu, hata kama huna kazi, huna mtaji, huna pesa, Yesu mwenyewe atakuletea pesa kwa sababu amekusudia kukomboa familia yako.
Ndio. Amina.
Na kwa kuwa umemkimbilia kuliko kwenda kwa waganga ukapoteze pesa na hakuna unachoweza kupata, ni bora ujiungamanishe na madhabahu ya Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, ambayo ndiyo madhabahu ya ukombozi wa familia na ukoo.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Na wewe ambaye uliona binti amekuwa mbirikimu, kama binti yako yuko hapa utamleta madhabahuni.
Yes.
Na kama hayupo utamwakilisha wewe.
Amen.
Tuendelee.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi naitwa Oliver Sylvester. Baba, nina ndoto tatu zinanisumbua.
Siseme muda muda, sema haraka haraka.
Kila wiki huwa naota niko natoka nyumbani kwetu nilikozaliwa kijijini, napanda mabasi ambalo ni la zamani sana. Lile basi tukifika njiani, konda anasema shukeni, lakini mimi ndo nakuaga wa kwanza kushuka, na nikishuka alafu linaondoka, hamna wengine wanaoshuka, nashuka mimi peke yangu. Alafu nikija kuangalia naona limeshaniacha.
Basi lina rangi gani?
Lina rangi kama ya wekundu hivi. Lilikuwaga basi la zamani. Wakati
Ni basi unalolikumbuka?
Ndio.
Uliwahi kulipanda?
Niliwahi kulipanda. Nilikuwaga napanda kutoka Ngara naenda Bukoba, natoka Bukoba naenda Ngara, miaka ya zamani.
Miaka ya zamani.
Ndio.
Na bado unaliota.
Bado naliota, napanda, linaniacha njiani. Nikiwa naenda mjini lenyewe nashuka afu lenyewe naendelea.
Mama, basi la zamani inaonesha wazi kwamba wachawi wanakubeba wa kifamilia, kwamba wanakuwa wanakutumikisha kwenye kazi zao. Rangi nyekundu inawakilisha ni maagano ya kifamilia, na haya yanaitwa ni magari ya vita,
Yes. Amen. Amina.
kama kwenye kitabu kile cha Zekaria sura ile ya 6 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Zekaria sura ya 6 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Nikainua macho yangu tena nikaona, na tazama, yanatokea magari ya vita manne, yanatoka kati ya milima miwili, na milima hiyo ilikuwa ni milima ya shaba. Mstari wa pili.
Endelea
Na katika gari la kwanza walikuwa farasi wekundu, na katika gari la pili walikuwa farasi weusi, na katika gari la tatu walikuwa farasi weupe, na katika gari la nne walikuwa farasi wa rangi ya kijivujivu.
hapo hapo. Farasi wa rangi, gari la kwanza ni farasi wa rangi nyekundu. Manake farasi ni wale malaika wa maagano katika familia, maagano ya kiukoo, mapepo ya kiukoo.
Amen.
Lakini gari nyekundu manake ni chombo cha usafiri kinachosafirisha watu ambao wameingizwa kwenye maagano hayo.
Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo lazima ujitahidi uvunje maagano ambayo yanatokea milima miwili. Milima manake ni milima ya matambiko ya kifamilia, milima ya matambiko ya kiukoo, kwamba maagano yaliyo katika milima hii ambako ndiko magari ya vita, vita ya kifamilia, vita ya kimaisha, vita ya hatima, vita ya karama, vita ya vipawa, vita ya kiuchumi.
Amen. Amina. Ndiyo. Amen. Amina.
Haya ndio magari ambayo yanayosababisha vita. Leo Yesu akusaidie ushuke kwenye hayo magari na akuingize kwenye chombo chake mwenyewe ambacho kitakusafirisha kukupeleka kwenye hatima yako.
Amina.
Na chombo hicho leo ni tai mweupe,
Amina. Amina. Yes.
atakupeperusha kukupeleka kwenye hatima yako.
Amina.
Hebu ruka juu, sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Pasuka kama radi, sema imeshatokea.
Imeshatokea.
Haya magari ambayo ni mekundu ni maagano, usafiri wa kichawi, na leo lazima maagano yavunjike.
Amen. Amina Baba. Yes.
Hebu nyosha mikono, sema maagano yote ya magari mekundu ya kichawi, sema leo yanavunjika.
Maagano yote ya magari mekundu ya kichawi leo yanavunjika.
Kokote wanakokupeleka na hayo magari, kuanzia leo huendi tena kuzimu kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina Baba. Yes.
Nasema kuanzia leo hawatakukokota kukupeleka kwenye kazi zao kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema kuanzia leo hawatakutumikisha tena kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Ruka juu, sema imeshakuwa.
Imeshakuwa.
Ndoto ingine,
Ndoto nyingi. Ndoto ya pili, nimelala, ilikuwa ni mchana, nimepumzika. Nikaota joka la kijani lina rangi mbili, joka la kijani lina rangi ya kijani na nyeusi kubwa, linakuja kunimeza. Nikanyanyuka, nikatafuta fimbo, nikalipiga likakatika katikati. Kiwiliwili kikaenda pembeni na kichwa kikaenda pembeni. Kile kichwa kikaenda kujificha kwenye beseni. Sasa nikawa naona kama vile nimeshaviua, nikawa nachomoka kukimbia. Wakati nakimbia kile kichwa kikatoka chini ya beseni, kikaachama mdomo kunimeza. Ile kinataka kunimeza, nikashtuka kwenye usingizi wangu. Ndoto yangu ya tatu, ninaota na nimeacha viatu. Yaani nikiwa natembea najikuta niko porini alafu viatu sina, yaani najishangaa tu sina viatu. Mara ya kwanza nilivua viatu miguu yote, na mara ya pili tena nikawa natembea nikajikuta sina kiatu cha mguu wa kulia. Nikawa nakitafuta nakitafuta sikukiona mpaka nikazinduka kwenye usingizi bado nakitafuta.
Maandiko yanasema usiuache mguu wako kukosa kiatu.
Amen.
Kiatu ni silaha ambayo inakusaidia kinga
Amina.
ama ngao inayokusaidia usikanyage miiba, vitu vyenye madhara, nyoka, takataka, uchafu.
Amen. Amina.
Sasa kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kuvaa viatu ni kufungiwa utayari
Amina.
wa kumtumikia Yesu, kufungiwa miguu utayari unaokupasa kwa ajili ya Injili.
Amen.
Na leo kwa sababu unakwenda kukanyaga chumvi ya moto, Yesu atakuvika viatu vya moto na utakanyaga nge na nyoka.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Na vitu vyote vya shetani havitaleta tena madhara katika safari ya maisha yako.
Amina.
Na huyu nyoka anayekuwinda akumeze
Ndio.
ni Ibilisi.
Yes.
Ibilisi anavaa sura ya nyoka.
Amen.
Wakati mwingine anavaa sura ya simba.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwamba kile kilichomeza mume wako ndicho na wewe kinakutafuta na kutaka kukuua, kwa maana ya kukumeza.
Ndio Amen.
Lakini Yesu Kristo atakusaidia na hawatafanikiwa kukumeza.
Amina.
Mwezi huu ni mwezi wa chochote alichomeza adui yako atakitapika.
Amina Baba. Yes.
Na Mungu atakitoa katika tumbo lake.
Amina.
Kitapikwe kisitapikwe.
Kitapikwe.
Nasema Yesu avitoe kwenye tumbo la nyoka ama aache hivyo hivyo.
Yesu ametoe kwenye tumbo la nyoka. Yes.
Sasa utakimbia hapa mbele.
Amen.
Kwa sababu majaribio hayo ya kumezwa na nyoka wenye rangi ya kijani na rangi nyeusi, manake hizi rangi mbili zinawakilisha ustawi wako umemezwa.
Amen.
Lakini pia rangi nyeusi inawakilisha nguvu za giza.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Mohamed
Ongeza sauti.
Kwa jina naitwa Mohamed Omari na ndoto mbili. Ndoto ya kwanza nimeota tunashambuliwa na risasi. Nilikuwa niko mimi na mama na anko. Tukabidi tuingie kwenye maji. Wale jamaa walivyoondoka tukatoka kwenye maji. Tulivyotoka wakaja tena wakaanza kutushambulia tena kwa mara ya pili. Nikamwambia mama na anko,
Rudia tena.
Bwana Yesu atukuzwe. Na ndoto mbili. Ndoto ya kwanza nimeota nipo na mama na anko tunashambuliwa na risasi. Ikabidi tuambie tuingieni kwenye maji. Sasa tulipodumbukia kwenye maji, wakati wanatushambulia pale kuna baadhi ya risasi zilikuwa zinanipata. Wale jamaa kutoona tumeingia kwenye maji wakabidi watoke, waondoke. Walipoondoka sisi na sisi tulipotoka wakaja tena wakaanza kutushambulia. Nikawaambia tulaleni chini, tukalala chini. Pale pale akatokea mtu akanipa bunduki na mimi. Aliponipa bunduki nikawa nashambulia. Wale jamaa wakastuka, ah, huyu mtu kumbe naye ana bunduki. Wakabidi watoe bomu sasa. Wakabidi wachukue bomu watushambulie. Sasa lile bomu wakati linakuja kati yetu pale, mimi nikanyanyuka nikakaa kitako. Nikalidaka lile bomu, alafu nikalirudisha kule kwao. Lile lilivyobutuka kule kwao, na mimi pale ndoto yangu nikastuka. Ndoto ya pili nimeota nipo kijijini kwetu na Kwani Musa. Nasumbuliwa na tumbo. Kwani Musa ukasema ngoja kwanza tusali alafu utapona. Kweli nilipomaliza kusali nikaota nikakuta kuna vitu vinatoka makamba kamba mdomoni. Kila nikijitahidi kuvuta yale makamba yatoke hayatoki. Ukatokea ukaniambia piga goti. Nikapiga goti. Nilipopiga goti zile kamba zote zikatoka. Zilipotoka ukaniambia nizigeuze. Nilipozigeuza nikakuta zina damu. Nilipozikuta zina damu nikasikia haya ni maagano ya damu. Baada ya hapo nikiingia kwenye maombi, kwenye kuomba, kuna kitu kinakuja kinanibana kifuani na kinanibana kwenye moyo wangu.
Sasa mheshimiwa, risasi ambazo unazoziona ni silaha ambazo adui anazitumia kushambulia maisha yenu.
Amen. Yes.
Ambazo ni za mauaji.
Amina. Yes. Kanisa, ongeza tena makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Yes. Ongeza tena mikono mikubwa kwa Yesu. Wamama ngomeni, sindikiza kwa Yesu vigelegele vikubwa. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Sasa
Yes. Sindikiza tena makofi makubwa kwa Yesu. Sindikiza kwa Yesu vigelegele vikubwa.
bado makofi yako hayana uwezo.
Amina Baba. Ongeza tena makofi, chapa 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 chapa. Chapa tena chapa, makofi makubwa makubwa. Chapa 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 chapa. Sema amina radi. Yes.
Isaya 54 na mstari wa 17.
Kitabu cha Isaya sura ya 54 na mstari wake wa 17. Nasoma kwa jina la Bwana Yesu. Na kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Silaha zetu sisi zina nguvu katika Bwana na kuweza kuziangusha ngome za shetani.
Amina.
Na hivyo kama unavyoona unashambuliwa na risasi, manake ni silaha za adui ambazo zina shabaha ya kukuangamiza na familia.
Amen. Yes.
Lakini kwa kuwa umekanyaga hapa, kila silaha Yesu anakwenda kuikamata sasa hivi
Amina. Yes.
na haitafanikiwa tena. Hebu inua mikono, sema kila silaha.
Kila silaha.
Nataka upasuke kama radi, sema kila silaha.
Kila silaha.
Lipuka vizuri, sema kila silaha.
Kila silaha iliyokusudiwa kuangamiza maisha yangu na familia yangu.
iliyokusudiwa kuangamiza maisha yangu na familia yangu. Piga sauti, sema tunaikatilia mbali.
Tunaikatilia mbali.
Inua sauti, sema tunaiharibu.
Tunaiharibu.
Lipuka, sema tunaitengua.
Tunaitengua.
Piga sauti, sema tunailani.
Tunailani.
Inua sauti, sema tunaiharibu.
Tunaiharibu.
Piga sauti, sema tunaipangua.
Tunaitengua.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa nuru halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa nuru halisi.
Wewe uliyeota unapigwa risasi, kimbia hapa mbele.
Yes.
Hebu nyanyua mikono yako yote miwili juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Piga sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Lipuka vizuri, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Pasuka sawa sawa, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ongeza sauti ya juu zaidi, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nasema inua sauti ya kishindo, sema Bwana Yesu, malango yangu ya ndoto yaliyomilikiwa, mashambulizi ya ndoto, vita vya ndoto, ruka juu, sema na vilani kila shambulio la ndoto, sema kila vita ya ndoto, sema naipangua, sema kila kusudi la shetani lililopenya kupitia ndoto, sema nalipangua, sema nalipangua, sema agano la kichawi lililopenya kupitia ndoto, sema navunja, sema mikataba ya kichawi iliyopenya kupitia ndoto, sema mikataba ya mizimu iliyovushwa kuletwa kwenye maisha yangu kupitia ndoto, sema agano la miungu lililosafiri kupitia ndoto, sema navunja.
Bwana Yesu, malango yangu ya ndoto yaliyomilikiwa, mashambulizi ya ndoto, vita ya ndoto, na vilani kila shambulio la ndoto, kila vita ya ndoto, naipangua. Kila kusudi la shetani lililopenya kupitia ndoto, nalipangua, nalipangua. Agano la kichawi lililopenya kupitia ndoto, navunja. Mikataba ya kichawi iliyopenya kupitia ndoto, mikataba ya mizimu iliyovushwa kuletwa maisha yangu kupitia ndoto, agano la miungu iliyosafiri kupitia ndoto, navunja,
Piga sauti, sema navunja.
vunja,
Lipuka, sema navunja.
vunja.
Piga sauti, sema nakatilia mbali maagano ya siri yanayosafiri kupitia ndoto, sema navunja maagano ya siri yanayosafiri kupitia usingizi, sema nakatilia mbali maagano ya ndoto
Kila mbali maagano ya siri yanayosafiri kupitia ndoto, vunja. Maagano ya siri yanayosafiri kupitia usingizi, nakatilia mbali maagano ya ndoto
ya kuzimu, sema nayavunja leo, sema navunja leo, sema nakomboa malango yangu ya ndoto kwa damu ya Yesu.
ya kuzimu, vunja leo, vunja leo, nakomboa malango yangu ya ndoto kwa damu ya Yesu.
Hebu inua sauti yako, fungua kinywa.
Ndio.